Lifahamu kabila lenye sheria hii, ili kumwoa mwanamke ni lazima umteke nyara, yaani lazima ufanye ujanja ujanja mwingi, uuni kibao, ndivyo unaweza kumpata na ndivyo unaweza kuonekana na mapenzi ya kweli. Duniani kuna mambo mengi sana, kama walivyosema wahenga, kuishi kwingi ni kuona mengi. Yawezekana tukaishi kidogo na tusione mengi. Basi acha tukuangazie kabila hili kutoka nchini Sudani ili uweze kupata maarifa nawe huwe una mengi ya kusimulia. Sudani Kusini ni nchi iliyoko mashariki mwa Afrika. Huko unaweza kukutana na kabila la Latuka. Wao ni kabila dogo tu wanaoishi katika milima na makazi. Watu wa Latuka au Otuho kama wanavyoitwa kwa kawaida ni wakulima wanaofuga makundi makubwa ya ng'ombe, kondoo na mbuzi. Wanafanya kilimo cha kujikimu, kila mtu analima kwa ajili yake au familia yake. Wanapanda mazao kama karanga, mtama, mahindi na viazi vikuu kama viazi vikuu na viazi mbatata. Mambo mawili makuu ya kusisimua kuhusu mtindo wa ndoa ya watu wa Latuka wa Sudani Kusini ni kwamba linapofika swala la mwanaume kutaka kuoa au kuvuta jiko kama Waswahili wasemavyo, basi binti au bibi harusi lazima atekwe nyara na mchumba wake. Anatekwa nyara kivipi? Basi mchongo umekaa hivi: kama kuna mtoto umemwelewa mtaani na umeshafikisha umri wa kuruhusiwa kuvuta jiko, basi hauna budi kuanza mlia timing nyingi. Akijisahau kidogo unamteka mzee baba, theni unamweka magetoni kama mateka na kuanza fuata taratibu nyingine. Akati kipindi hicho huyo binti ambaye unataka kumwoa tayari yuko magetoni na ameshaanza kuzoea hali halisi ya magetoni. Wakati huo huo, ikishafahamika kwamba umemteka mtoto wa watu, basi baba wa mchumba au binti huyo ni lazima aonyeshe kumkubali mchumba kwa kumpiga, yani naye atakulia mingo fulani na akikukamata unakula kichapo kwanza. Hii inaonyesha kwamba mshua amekukubali, lakini usipokula kichapo inaonyesha kabisa wewe bado hujakubaliwa. Haina uhakika jinsi vipigo vitakavyokuwa vikali, lakini mwanamke anapoonwa na mwanaume na kutekwa nyara humuondolea chaguo, tena humuondolea chaguo lake la kuchagua mwanaume yupi atakaye kuwa naye katika maisha yake yote kama mume na mke. Katika sehemu nyingine za dunia kuna sherehe nyororo au send off ya kukabidhi mwanamke kwa mwanaume, hasa na baba wa mtarajiwa, baada ya mwanaume na mwanamke kukubaliana kuishi pamoja. Ni tofauti na kabila hili la Latuka. Mara baada ya utekaji, kijana atarejea kwa wazazi wa binti na kuomba ruhusa ya kumwoa kijana wao, kwani tayari keshamteka. Mchumba anauliza baba wa msichana kwa mkono wa binti yake katika ndoa, pamoja na jamaa zake wa kiume, wazee ambao huandamana naye. Ikumbukwe kwamba wakati haya yanaendelea, binti anakuwa bado yupo chini ya himaya ya wazazi. Kama mzazi atakubali, ndipo atakapoamua kuibuka na kichapo kwa mchumba huyo kama ishara ya kukubali. Kipigo hiki kwao ni ibada ya kimila, yani hautaki kukataa kipigo, inabidi ukikubali kwa mikono miwili. Ibada hii ya sherehe inaeleza kuwa mwanaume yuko tayari kupigwa kwa ajili yake. Katika kabila hili ni juu ya dhabihu ambazo yuko tayari kutoa kwa mwanamke anayedai kumpenda. Warakini, ikiwa jibu la baba ni hapana, chaguo linaachwa mikononi mwa mchumba. Anaamua kumrudisha binti aliyetekwa nyara au kuchagua kuolewa naye bila kujali kukataa kwa baba yake. Kulingana na historia yao, Waratuka wanaishi maisha ya kijumuiya ambapo hakuna kitu kilichofichwa kutoka kwa mtu yeyote. Wanafanya mfumo wa kugawana, kwa hivyo hakuna mtu anayetawala, lakini wana kundi la wazee waliopewa mamlaka na mamlaka ya kuwaongoza. Kabila la Latuka pia linajulikana kama wana mapokeo waaminifu wanaoamini katika asili na kuabudu mababu. Kwa miaka mingi wamebaki waaminifu kwa imani yao, na pia wanajulikana kwa kutofuata miingio ya kidini na tamaduni zingine pamoja na ndoa. Kwa miaka mingi hawajabadili mila zao za ndoa licha ya kukosolewa mara kwa mara. Hili ndo kabila la Walatuka, kabila linalotokea kusini mwa Sudani, kabila ambalo lina vioja vingi. Huwezi ukaoa mpaka umteke nyara unayetaka kumuoa, alafu baada ya hapo mengine ndo yanaendelea. Na msimuliaji wako Anko Baba.